Coach, hongera kwa kumaliza msimu, lakini pia hongera kwa majukumu ambayo umeachiwa. Tuambie msimu mzima ulikuwa kwa vipi mpaka mechi ya mwisho wa msimu imefika?
Ni kweli ni jambo la msingi kwa kweli kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza ligi salama. Kiukweli safari ya ligi ilikuwa ni ndefu sana, ilikuwa na milima, mabonde na mito na kufanikiwa kumaliza salama. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri ligi ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana kiukweli, ligi haikuwa rahisi kama ambavyo mlivyoiona. Nafikiri maana ligi kuwa ngumu na sisi tumeweza kushindwa kutetea ubingwa wetu. Kwa kweli hakuwa msimu mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri cha msingi tumemaliza salama, sasa ni kuweza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Okay, kuhusiana na kikosi hivi sasa, kikosi kitakwenda wapi, lakini pia lini watarejea kambini kama ambavyo tumesikia mitandaoni kwamba wachezaji watakwenda kupumzika?
Ni kweli kuna mapumziko, si nafikiri kama ya wiki 2. Baada ya hapo nafikiri timu itarejea Dar es Salaam na kuweza kuanza kambi. Wapi kambi inakwenda mpaka sasa hivi hatujajua, lakini ndani ya siku 2-3 tutajua kambi inakwenda wapi. Lakini mpaka sasa hivi nafikiri wachezaji baada ya kumaliza ligi watoto wamepewa likizo kwenda kuangalia familia zao na endeni kuweza kuja kwa ajili ya msimu ujao.
Hali ya wachezaji kama ambao wana majeraha mfano Dilunga watarejea kambini?
Nafikiri karibuni majeraha wote mpaka pre-season inaanza watakuwa tayari, isipokuwa nafikiri Dilunga hatutakuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye alifanya operation ni muda mrefu, amepewa karibu ni miezi 6 au 7 8. Kwa nafikiri hatakuwepo, lakini wote ambao walikuwa injuries na imani kuwepo kambini kwa ajili ya msimu ujao.
Okay, umekaa na kikosi toka ambavyo ameondoka Pablo Franco. Vipi kuhusiana na hali ya wachezaji, viwango vyao na kwa michezo hii ambayo umekaa nao, unaona labda kuna ongezeko lipi ambalo wamelipata wakiwa chini yako?
Nafikiri wamekwenda vizuri wachezaji niliokuwa nao katika mechi 5 zilizopita, wamekwenda vizuri kabisa na wameonyesha uwezo wao na viwango vyao vimekuwa vizuri. Kwa hiyo swala la nani atakuwepo katika msimu ujao na nini ni kamati ya usajili ambayo tayari wanayo ripoti. Kwa hiyo tusubirie muda utakapofika, kila mtu atajua nani yupo na nani hayupo.
Wa kigeni ambao wanakuja?
Nafikiri ndo tusubirie nani baada ya msimu umekwisha, baada ya wiki moja najua mtajua nani atakuwepo, nani kaingia na nani katoka. Kwa hiyo nafikiri tufanye subira, siku itakapofika kila kitu kitakuwa kiko wazi. Asante sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!